Food industry, manufacturing, agro-processing, value addition, ili tupate hawa vijana wapate ajira, wajisimamie na wasimamie familia zao. Tuko pamoja jameni? Vijana mko? Wacha nirudie. Nimesema hivi vijana wa Kakamega, na wakati mimi naongea na hawa vijana, nyinyi wazazi, mimi nataka niwaulize, si hawa vijana ni watoto wetu jameni? Si tumewalea? Si tumewasomesha? Wengine wako na certificate, diploma, degree. Tusipopanga ajira ya hawa vijana, tutawapoteza kwa madawa na ulevi. Na ndio mimi nawauliza wazazi, mkubali mwaka huu tuwe na Marshall Plan ya kupanga ajira ya hawa vijana. Na tumesema kama Kenya Kwanza, kwa mara ya kwanza tutaweka bilioni 200 kila mwaka ili tuwe na textile, leather, wood industries, manufacturing, agro-processing, value addition, housing. Ndio tupange ajira ya hawa vijana, kila kijana awe na kazi, ajisimamie, ajenge familia yake na ajenge taifa letu la Kenya. Jameni, jameni, watu wa Kakamega, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, mkubali safari hii tuunde serikali ya kutatua matatizo yetu. Ni kweli ama si kweli? Wale majamaa wengine tunashindana na wao mnawajua. Kwani ni Kitendawili ni mgeni kwenu? Mnamjua ama mjui? Si Kitendawili tunamjua? Mimi nauliza nikisimama Kakamega, Kitendawili ako na mpango? Ako na plan? Ako na sera? Kitendawili si hata akikuja hapa Kakamega, vijana TV, vijana Tialala, vijana Ria, alafu anaenda. Mimi nauliza nyinyi Kakamega, tukiendelea na hekaya ya Tibim na Tialala, si hawa vijana watapotea jameni? Mimi nauliza nyinyi, kama Kitendawili angekuwa na ajenda ama sera, si angekuja kukutana na mimi pale kwa debate? Si angekuja kukutana na mimi kwa debate? Mulimuona alikuja? Si aliingia kwa nyasi akatoroka? Kwa sababu hana sera na hana mpango, na nilikuwa nimemngojea huyo mtu alinihepa mbaya sana, angekipata. I am telling you, yani nilikuwa nimem-time pale, angetoka hapo na majeraha mingi sana. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu nilikuwa nataka nimuulize Bwana Kitendawili, tangu uitishe mambo ya handshake, bei ya unga imetoka 90 imefika 230. Wewe unataka kufikisha 250 ama unataka kufikisha 500? Kwa sababu kama tayari amefikisha 230, tukimupatia nafasi si atafikisha 500? Ni kweli ama si kweli? Nilikuwa nataka kumuuliza, wewe na wenzako mliiba pesa ya KEMSA na mkatuambia wale waliiba pesa watashikwa siku 21. Leo ni miaka 3, kwa sababu wale waliiba pesa ya wagonjwa bilioni 17 ni watu wenu, ni marafiki zenu, ni washirika wenu, ni familia zenu. Hakuna mtu mmoja amepelekwa kotini. Wakati Kitendawili alisikia mimi niko na maswali ya KEMSA, aliingia kwa nyasi akatoroka. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Nilikuwa namngojea nimuulize, wewe Bwana Kitendawili, sponsors wako, wewe si candidate, candidate kuna mwingine, wewe tu ni kibaraka. Si mumesikia huyu ma DVD akisema ni candidate wa remote, si ndio? Ule mwenye remote ndio candidate wa kweli. Sasa nilikuwa nataka kumuuliza wewe Kitendawili, wewe you are being sponsored by the deep state. You are being sponsored by the people who have captured the economy of our country. You have been sponsored by the people who own the state capture. Wewe utakuja kupigana na ufisadi namna gani kama wewe ni mradi wa watu wa ufisadi? Huyo jamaa angeweza kujibu? Sasa wakati Kitendawili alijua mambo ni ngumu, akasema oh, unajua sitaki kwenda kwa debate ati kwa sababu ako na shida na William Ruto. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kakamega, hata kama wewe Bwana Kitendawili, wacha kutudanganya, hata kama uko na shida na mimi, Wakenya milioni 30 walikuwa wanangojea sisi tuzungumze na wao. If you have a problem with me, What about the 30 million Kenyans walikuwa wanataka kusikia kama uko na mpango ama huna mpango?